Kumekuwa na vikundi ama watu ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakijitangaza kwamba wao wana uwezo wa kutoa nafasi za kujiunga mafunzo kwenye mafunzo ya JKT. Vikundi hivyo vya watu ama watu vile vile wamekuwa wakijitangaza kwamba wao wana uwezo wa kuwaajiri vijana moja kwa moja kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Vikundi hivyo msivisikilize, si vikundi rasmi ama watu hao si watu rasmi. Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ninasema kuanzia leo mtu yeyote akisikia kwamba kuna mtu anamfuata, anamwambia moja, kuna nafasi ya kujiunga na mafunzo ya JKT, ajue huyo mtu si mtu halali, ni mtu mwongo, ni tapeli. Aidha, mtu akisema kuna nafasi, nina uwezo wa kukufanya wewe ujiunge na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi moja kwa moja, mtu huyo si halali, si sahihi, ni tapeli. Lakini kama vile haitoshi, jeshi limekuwa likifafanua mara kwa mara, Jeshi la Ulinzi wa Wananchi na JKT mara kwa mara limekuwa likifafanua kuhusu taratibu za kujiunga nafasi za mafunzo ya JKT na taratibu za kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Mara kwa mara tumekuwa tukifafanua. Lakini katika mazingira ambayo tunashindwa kuyaelewa, hawa watu ama vikundi wamekuwa wajanja kiasi cha kuwarubuni vijana, wazazi, na wazazi wakaamini kwamba zipo njia mbadala za kujiunga, shortcut. Napenda kusema hakuna shortcut. Sasa leo napenda kurudia na kufafanua zile taratibu. Unajua jeshi sio chombo ambacho kinaweza kikakubali kuajiri vijana uchochoroni huko mitaani, akawekwa mtu tu ambaye anakusanya vijana anawaleta. Jeshi ni taasisi ambayo ina utaratibu. Ni taasisi ambayo inatakiwa ikusanye watu ambao wako vetted, scrutinized na vyombo husika. Wakiingia tunajua tunawapa ule uzalendo unaohitajika na tumewatoa wapi hawa watu. Ukianza kuchukua watu tu mitaani, hatimaye utachukua mtu ambaye siye ndiye. Sasa leo nitapenda kurudia na kufafanua utaratibu. Utaratibu wa kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na hasa kwa sasa ni kwamba kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, hapo ikiwa uhamiaji, ndugu zetu zimamoto, magereza, polisi, TANAPA na jeshi lenyewe. Ukitaka kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi, maana yake ni kwamba kuna utaratibu maalum, na utaratibu huo, kwanza kuna kikao ambacho mwenyekiti wa kikao hicho ni mimi, mkuu wa utumishi jeshini. Kwa hiyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaleta wawakilishi ambao ni maafisa utumishi. Tunakaa pamoja, kila taasisi kama ni polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto, wanaleta idadi ya watu wanaowahitaji. Hapa nazungumzia uelekeo wa kwenda kujiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Wanaleta idadi ya watu wanaowahitaji. Watu wale wanakusanywa na mwenyekiti ambaye ni mimi, tunampelekea kwa barua mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anaratibu utaratibu wa vyombo hivi nilivyovitaja, kama ni polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na hata jeshi lenyewe, kwenda kwenye makambi ya JKT, kwa sababu mkuu wa JKT anafahamu sasa vijana waliokuwa JKT wako kwenye makambi gani. Kwa kupitia kamati hii, tukipeleka majina kwa mkuu wa JKT, mkuu wa JKT anajua ni kambi gani kuna vijana wa JKT, anatuma maelekezo, vyombo hivi vinakwenda huko kufanya usaili na kuchukua vijana wanaohitajika. Sasa wanakuwa na uhuru wa kuwaangalia vijana, wanaangalia vigezo ambavyo aidha polisi wana vigezo gani, wanataka vijana gani, wa elimu gani, wa kaliba gani, umri, urefu, watachagua. Magereza hali kadhalika, zimamoto hali kadhalika, TANAPA hali kadhalika. Then vijana hao wakichukua, watakwenda nao katika taasisi zao, watafanya mafunzo kulingana na utaratibu wao. Kwa upande wa jeshi sasa, hata jeshi tunafanya hivyo hivyo.
Tunapeleka majina, mkuu wa JKT anatuelekeza, tunakwenda kwenye kambi za JKT, na sisi kwa vigezo vyetu JKT tunawateua vijana, tunawaleta kwenye kambi zetu za JWTZ. Tuna kambi zetu tunaita recruit camps, wanafanya mafunzo, hatimaye wanaajiriwa, wanakuwa wanajeshi wananchi la Tanzania. Kwa hiyo inakuwa haiingii akilini, utaratibu huu mzuri kabisa umewekwa, alafu mtu anajitokeza anasema njoo hapa, mimi nimepata fomu, kuna ajira, njoo toa hela, halafu unakubali. JKT, utaratibu wa kujiunga na JKT uko wazi na uko vizuri kabisa. Mkuu wa JKT huwa anatangaza, tena anatumia vyombo hivi ambavyo vinatambulika. Amefanya si mara moja, si mara mbili, mara nyingi. Anatoa tangazo kupitia vyombo vyetu vya habari na wananchi wote Tanzania wanapata taarifa kwamba sasa ajira za JKT, kujiunga na nafasi za JKT, utaratibu wake ni ufuatao. Anaueleza mkuu wa JKT. Kwa kuwakumbusha tu, hata tangazo hilo linalotolewa na mkuu wa JKT huwa sio siri. Hata kama kwa bahati mbaya hujasikia, hujasoma magazeti, television, hata kama kwa bahati mbaya hujapata hiyo, lakini mtakubaliana na mimi. Utaratibu unapoanza wa kusaili vijana kwenda JKT huwa sio siri, kwa sababu unaanzia kwenye vijiji, kwenye kata, kwenye tarafa, hatimaye kwenye wilaya. Kunakuwa na mchujo pale kulingana na afya na taratibu zingine za kuangalia nani anafaa kujiunga na JKT. Hatimaye kutoka vijiji, kata, tarafa, inapokwenda wilayani, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya inakaa kupitia yale majina, na mwakilishi wa jeshi, mshauri wa mgambo ambaye tunamuita ni mwakilishi, anakuwepo kwenye hiyo kamati. Hatimaye majina yatakayokuwa yamepita yanakwenda mkoani. Hebu ndugu zangu waandishi wa habari mpate picha hizo hatua hizo. Halafu mkoani, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na yenyewe inapitia kwa taratibu zilizowekwa na serikali, aidha mahitajio ya jeshi. Hatimaye wanapata vijana ambao hao wamekidhi vigezo, afya, taratibu za umri, taratibu za elimu kulingana na mahitajio ya jeshi. Wakikidhi vigezo, vijana wale wanapewa fomu. Hapo ndio hatua ambayo unakutana na hizo fomu. Hiyo ndio hatua unakutana na fomu. Kumbuka nimeanzia kuanzia kijijini hatua hiyo. Sasa from nowhere mtu anasema kuna shortcut, njoo hapa uchukue fomu. Inaingia akilini kweli? Kwa hiyo tumeona ni vyema tuwakumbushe umma wa Tanzania wajue hatua ni hizo, na hatimaye mkuu wa JKT atatoa maelekezo kundi hilo la katika lililopatikana kwenye mkoa au mikoa, kutakuwa na magari, wataelekezwa walipoti wapi, kwenye kambi zipi, ambapo ndio ambapo kutakuwa na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini kuna kitu ambacho kinashangaza sana, pamoja na matangazo tuliyotoa nyuma na hili la leo ambao tunatoa tahadhari rasmi, kitu kinachoshangaza ni kwamba wananchi wanapoamua kwenda kwa hao wanaowadanganya huwa hawatoi taarifa. Wanakwenda wanakubaliana na hao ambao sisi hatuwatambui, sio watu rasmi. Wanapokwama ndio wanakuja, tumesumbuliwa, tumetapeliwa, tumetoa hela lakini nafasi hatujapata. Mimi natoa wito, hao watu ambao wanafanya mchezo huo, hebu akikuambia kuna nafasi, akakuahidi anavyokuahidi, hebu usiende kutoa chochote, njoo ofisi ya utumishi jeshini, kuna mtu fulani ameniambia kuna ajira. Mkubalie kila kitu, ila usiende kutoa chochote, njoo utupe taarifa, sisi tutajua cha kufanya. Tutahusisha wahusika na huyo mtu hapo alipokuahidi kukupa fomu tutamkamata. Lakini ukienda kule ukakubaliana naye, ukampa ulichompa ni fedha, halafu ukakuta nafasi hujapata, ukaja kwetu, hujatusaidia.
Kwa hiyo napenda kutoa wito, hao watu ni waongo. Ili utusaidie, wakubalie, lakini njoo utupe taarifa. Ningependa kutoa wito tushirikiane, swala hili liishe. Wito huu uingie akilini mwa wazazi na watoto. Tunajua kuna mapambano ya ajira, rahisi mtu kukudanganya, lakini usikubali kudanganyika kiasi hicho. Ajira zinapatikana kwa utaratibu maalum kama nilivyoeleza kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na kwa JKT. Nadhani baada ya maelezo haya sitasikia mtu aseme amedanganywa. Kama umedanganywa utakuwa wewe umependa, na kama hutapenda kudanganywa, mkubalie, njoo toa taarifa. Sheria ziko wazi. Sisi tukimbaini tunampa, tuna mwanasheria wetu, tuna mkondo wa sheria utachukua mkono wake, lakini letu sisi ni kumkamata. Ukishatuambia tutamkamata. Mimi kama mkuu wa utumishi nitakuwa nimempata mtu ambaye ametumia jina la jeshi vibaya kumrubuni mwananchi. Nikimkamata huyo na mkabidhi kwenye vyombo vya sheria.